Tuanzie hapo kwanza.
Asante Paul.
No.
Kwa bahati mbaya sijajua game plan ya mwalimu leo itakuwa vipi, kwa sababu hatujamuona akiwa anaikochi Yanga kwenye mechi ya mashindano hata moja.
Yeah, ndio. Sahihi.
Ndio bahati mbaya ambayo tuko nayo kwa sasa. Hichi ambacho tunazungumza ni kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa na TS Galaxy, timu ambayo ukikompea na Yanga ni mbingu na ardhi. Yani Galaxy ni wadogo sana, ni tuseme ni kama KMC ya Tanzania.
Yeah.
Sasa ukiwa na KMC, jinsi ambavyo unakwenda kucheza mechi, unazi approach mechi ni tofauti na ambavyo unakuwa na timu kubwa kama Yanga.
Yeah.
Ukiwa na timu kubwa kama Yanga, muda mwingi unatarajia kucontrol mechi, kwa sababu timu kubwa kama Yanga wanahitaji kushinda kwa malengo, wanahitaji kushinda kwa swaga, wanahitaji kushinda kwa pasi nyingi, wanahitaji kushinda kwa kucreate chances nyingi za magoli, wanahitaji kushinda kwa idadi kubwa ya magoli.
Yeah. Lakini huku kimataifa wanasema hawaangalii sana aina ya mpira mzuri, wanaangalia zaidi matokeo ya alama tatu.
Kwa msimu uliopita mechi nyingi za kimataifa wameshinda kwa mpira mkubwa.
Yeah, ni kweli.
Nitakwambia dhidi ya Medeama hapa nyumbani goli 3-0. Yanga walicheza mpira mkubwa kweli kweli.
Yeah, Belouizdad. Yeah.
Belouizdad magoli 4, walishinda, walicreate nafasi za kutosha.
Hata na Ahly pia ilikuwa mechi bonge moja ya game. Yeah.
1-1. Yanga hawakuwaogopa Al Ahly.
Yeah.
Yaani Yanga walijitahidi kucontrol mechi. Tena Al Ahly ndo alikuwa anacheza counter attacking football akiwa hapa Tanzania. So ni utaratibu wa timu kubwa. Mara nyingi sana huwa wanajitahidi kucontrol mechi za mpira wa miguu. Sasa inanipa wakati mgumu kutojua game plan sahihi ya Ramovic leo akiwa na Yanga, kwa sababu akiwa na Galaxy mechi kubwa, yani Galaxy anacheza mechi kubwa sijui na Kaizer Chiefs, sijui Orlando Pirates, sijui the likes of Mamelodi.
Ndio.
Tunazungumza msimu uliopita ni timu ambazo alizisumbua kweli kweli. Amemfunga Orlando, amesale sijui na Mamelodi msimu uliopita na Kaizer. Kwa hiyo ukitazama game plan yake mara nyingi sana ilikuwa ni counter attacking football, kushambulia kwa kasi.
Okay.
Lakini mfumo ambao alikuwa anautumia ni 442 Diamond. Anakwenda na viungo wanne, namba 6 mmoja, lakini viungo wawili, namba 8 wawili, I mean, na namba 10 mmoja. Wanatengeneza umbo la diamond katikati, and then mbele atakuwa na washambuliaji wawili wakiongozwa na Samir Nurkovic, and then watashambulia zaidi kwenye counter attack. Wakiiba mpira tunasema ni fast play. Wakiiba mpira unawekwa kwenye channel, watu wanakimbia, zinapigwa crosses kwenye box, wanapata magoli kwa design hiyo.
Yeah.
Lakini alipokuwa anacheza na hizi timu za madaraja ya kati, alikuwa anajitahidi kupishana nao. Sasa hapa ndo alikuwa ana change kutoka kwenye 442 Diamond anakwenda kwenye 433 au 4231, ndo mifumo ambayo alikuwa anaitumia zaidi. Ukiwa na Yanga tayari wamekukia Pacome Zouzoua, tayari una Stephane Aziz Ki, tayari una Khalid Aucho, tayari una Mudathir Yahya Basi. Hao wote ni viungo wa daraja la juu kwenye soka letu, bila kumsahau Max Nzengeli.
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia mechi ya leo, kwa hichi ambacho nimekisikia Ibenge anazungumza, ni wazi Ibenge atawaheshimu Yanga, kwa sababu amesema akiwa na mpira watashambulia, wakipoteza mpira watarudi.
Yeah.
Inawezekana definition yake ni kwamba tuna sit back kwa sababu tuko away. Hii ni mechi ya kimataifa, tunacheza na timu ambayo misimu miwili imefika finali shirikisho, imefika quarter final CAF Champions League. Inabidi tuwape heshima. Tuta sit back kwenye 442 compact, tunafungamana and then tukiiba mpira, kwa sababu niko na wachezaji watatu wa mbele ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Serge Pokou, niko na Adama Traore, niko na Mohamed Abdurrahman.
Yeah.
Hao wote wanaweza kukimbia kwenye foot race, ni wazuri kweli kweli. And then nitawashambulia Yanga kwenye counter attack. Sasa kama Ramovic anakutana na game ya namna hiyo, utarajii na yeye tena ku sit back kuwasubiri ambao wamekaa nyuma. Unatarajia yeye atataka kucontrol mchezo na kucreate nafasi kwa kuivunja ile defense ambayo inakuwa compact ya Al Ahly. Hapa ndo unatarajia mtu kama Pacome umuone, kwa sababu Pacome ni dribbler. Mara nyingi sana anapenda kupenetrate katikati ya msitu.
Yeah.
Kuna matunda yanaitwa kungumanga, nadhani wote mnayajua.
Ndio.
Kungumanga. Lile kungumanga.
Mimi hapa siyajui. Yeah.
Kwa nini huyajui je?
Jemedari, kungumanga unalipata?
Yapo mengi sana.
Mimi mtu wa pwani bwana. Mimi mtu wa pwani nashindwa kujua kungumanga. Mtu wa pwani.
Liko nje tu pale.
Mimi mtu wa pwani mali.
Okay.
Basi tukitoka
Kungumanga
Nitakuonyesha baadaye.
utanionyesha.
Manga lazima nijue mimi.
ukitazama kungumanga kwa ndani kuna nyuzi nyuzi. Kitaalamu kisayansi tunaziita myristogens, zile nyuzi nyuzi.
No.
Sasa Pacome mara nyingi sana huwa anapenya kama zile nyuzi ambazo zimepenya kwenye kungumanga, zile myristogens.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi sana ana enjoy kucheza kwenye tight areas, kupenya katikati ya msitu na kufanya vitu vitokee.
Max Nzengeli ni aina ya mchezaji ambaye pia tunajua yuko na kasi, lakini pia yuko na control nzuri, ana sense wapi kuna danger.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye ana enjoy zaidi kucheza kwenye tight areas. Stephane Aziz Ki ni aina ya kiungo ambaye anaweza kupiga pasi moja ikavunja mistari mitatu ya timu pinzani. Kwa hiyo ukiwa na idadi hiyo ya wachezaji, obviously unategemea atataka kucontrol mchezo, kuweza kuwa open up wapinzani ambao ni Omdurman. Lakini kimsingi game ni ngumu.
Yeah.
Game ni ngumu Paul Mkai, kwa sababu Omdurman ukitazama hii front four yao, wachezaji wanne wa mbele wanaweza kuitesa timu yoyote barani Afrika.
Na hapo hapo kwa sababu Yanga ushaizungumza, nataka tumalize kabisa na Al Hilal hapo. Tuangalie pia chini ya Ibenge namna ambavyo wanacheza, lakini pia tuangalie pia kuhusiana na wachezaji hatari zaidi wa kuchungwa katika kikosi cha Al Hilal, ili tumalize hapo tuendelee na wachambuzi wengine.
Siku zote kwenye football tunasema nyuma ya mstari wa walinzi wa timu pinzani kuna nafasi.
Yeah.
Hii nafasi tunasema unaweza kuitumia kwa kuwa outpace wapinzani, kuwatoka kwa kasi. Nimetazama mechi nyingi za Al Hilal kwa sababu hata Kagame walikuwepo hapa.
Yeah.
Nakumbuka
Walicheza pia na Simba hapa mechi ya kirafiki pia.
mechi ya kirafiki ya 1-1 tulitazama goli la Serge Pokou, unakumbuka alichokifanya Aime Tandeng kwenye midfield, aliwakokota watu wa Simba, akaweka pass kwenye channel Serge Pokou akaenda kushuti goli kapatikana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wamemtwanga Red Arrows mabao 5 kama unakumbuka. Lakini pia ukipitia pia highlight kwenye ligi ya Mauritania utagundua hichi ninachokizungumza. Al Hilal Omdurman wanapenda kui-outpace defense ya timu pinzani, kuitoka kwa kasi. Wana center back wao mmoja ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira mirefu, na huyu ndo huwa anatumika zaidi kuwalilizi hawa wachezaji watatu wa mbele, kwa maana ya Serge Pokou ambaye ni left footed, lakini pia ukimtazama Mohamed Abdurrahman namba 9 wao ambaye anatumia miguu yote miwili lakini ana kasi kweli kweli.
Yeah.
And then tunamzungumzia mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye mechi ya leo, Adama Traore, miaka 18, raia wa Mali, left footed magician, anajua nini cha kufanya kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mara nyingi sana defense ya Omdurman ikiwa na mpira, timu pinzani itakwenda kuwa press.
Okay.
Center back atapiga mipira mirefu, ni aidha kwenye channel huko kushoto au kwenye channel kulia au katikati ya masenta back wawili wa timu pinzani. Mpira ukipigwa kwenye channel ya kulia, Adama Traore atakuja kuuwai kwa kasi, atamtoka fullback wa timu pinzani, atakuja kuuwai and then ataingia ndani yeye mwenyewe. Lakini pia ikipigwa kwenye channel ya kushoto, Serge Pokou ni moja kati ya washambuliaji wenye kasi kweli kweli, naye atakuja kupokea mipira kwenye hii channel and then ataingia ndani. Ikipigwa katikati ya masenta back wawili, hiyo pasi ndefu, Abdurrahman atafanya movement katikati ya hao masenta back wawili kuja kuiwahi pasi.
Yeah.
Magoli yao mengi sana yamekuwa yanatokea kwa hiyo design. Lakini hawa wachezaji wote niliowataja, nyuma yao kuna mchezaji anaitwa Aime Tandeng. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Senegal. He is a number 10. Technically amebarikiwa kweli kweli. Ni ball carrier. Anashuka kwenye haya maeneo kwenye zoni ya 8, zoni ya 11, anakuja kuhusika kwenye ujenzi. Akiwa na mpira akatazama timu pinzani imefanya high pressing, ana uwezo wa kukokota mpira yeye mwenyewe akaja kwenye haya maeneo na kupiga pass kwa washambuliaji watatu. Aime Tandeng ni mchezaji wa kuangaliwa. Mimi nadhani ningekuwa Ramovic leo ningemwambia Mudathiri haya basi, all the time tembea na Aime Tandeng. Sitaki awe na space kwa wakati wowote.
Ndio.
Sitaki awe na uhuru wa kuwa na mpira kwa dakika moja au sekunde 20, kwa sababu ukimwachia hiyo space ana uwezo wa kukuharass na kukuharibia defense yako yote na magoli yakatokea. And then mchezaji mwingine ambaye ningekuwa Ramovic leo ningemwambia mchezaji wangu atembee naye ni huyu bwana mdogo Adama Traore. Huyu ndo mchezaji ambaye ana form kuliko wote kwenye kikosi cha Omdurman. This season amehusika kwenye magoli 9.
Yeah.
Tunazungumza Omdurman kwenye ligi ya kwao Mauritania ambapo wanashiriki, wamefunga magoli 17. Katika magoli 17, Adama Traore miaka 18, raia wa Mali ambaye ni left footed magician, amehusika kwenye magoli 9, amescore magoli 5, ameassist magoli 4. Magoli yote 5.
Hivi anaitwa Adama Traore au Adama Coulibaly?
Adama Coulibaly, Adama Traore Coulibaly. Hilo ni jina la katikati.
Ukitazama magoli yake mengi sana amefunga na mguu wake wa kushoto. Ni kwa sababu ni mguu ambao anauamini zaidi, ana uwezo wa kucurve, ana uwezo wa kuingia ndani na kufanya vitu vinatokea. So ni aina ya mchezaji ambaye Yanga watatakiwa kumtazama zaidi katika siku ya
Naam.
Crown Media.
leo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.